Wazee wa mila, mwenyekiti wa kata ya Mbogi wa mila na mwenyekiti wa muungano, ni kuwa tuhuma zilizotokea kwamba wazee wa mila wamejiunga kwa ajili ya kumkataa Waitara ni unafiki. Ni wakorofi wachache ambao wanataka kwa maslahi yao binafsi wanataka kujitumia ama kuharibu sifa nzuri ya wazee wa mila kwa ajili ya kujinufaisha wao. Waitara ndiye mbunge na mpaka sasa hivi hatujaona mtu yeyote ambaye anaweza akasimama kwa ajili ya kupambana, kwa sababu fimbo iliyo mkononi ndio iwayo nyoka. Waliojikusanya wapo baadhi ya wanafiki katika baraza hili safi la mila. Wazee wa mila si wana siasa na wazee wa mila hawahusiki na siasa. Wao wanasimama pale ambapo pamesimama. Hivyo asije akatokea mtu kati ya lile kundi lililojitokeza kuwa ni wazee wa mila likaenda kukaa kikao kwa ajili ya kusema limemkataa Waitara. Wazee wa mila wana uongozi. Kama yupo kiongozi aliyehusika miongoni mwa hawa wanaojitambulisha, kwa mfano mwenyekiti wa kata ya Mbogi na mwenyekiti wa muungano Bukira nzima kutoka Tarime, Kenya na Serengeti, alikuwa kwenye kikao hicho, inaweza ikathibitika kuwa ni kweli, lakini kama hakuonekana, hao walikuwa ni wanafiki na wengine ni wakongo wa siasa ambao wamechoka kifikira.
Ndani ya ubaguzi. Ndio maana utaona mbunge anatembea na viongozi wa koo, yani kila anapoenda mpaka kwenye michezo, watoto wanacheza mpira, anabeba wazee wa mila, sijui kuna shughuli gani, anabeba wazee wa mila. Ameshindwa kutembea.
Kama watu wengine ndani ya jamii. Ni kundi la wananchi ama la Watanzania ambao mbunge akitaka kufanya lolote lile, kuwahusisha wazee wa mila sio dhambi. Maana yake na wao ni sehemu ya watu wanaowaongoza. Kwa hiyo wazee wa mila kuungana na mbunge kwa lolote sio swala baya. Anayesema hivyo hajui kwamba mbunge ni nani na anatakiwa aongoze nani.
Jina naitwa Mzee Nyangege Matiku, natokea kata ya Pemba, kijiji ni Kioruba. Mimi nachokisema, hao watu ni wanasiasa wakongwe, wengine wamo wenye viti wa vijiji, lakini wasitumie jina la wazee wa mila. Wazee wa mila wana heshima zao, ndio wazee wa shauri hata wa nchi wa mwisho. Lingine, ndugu mwandishi wa habari, hapa kwetu kuna wazee mara tatu. Kuna wazee wastaafu, kuna wazee maalumu, kuna na wazee wa mila. Sasa hao watu ni wanasiasa tu ambao wameamua kuchafua watu kupitia jina la wazee wa mila. Kwa kweli ndio wazee wa mila wamo mule ndani wa kata ya Lekicheri na kule Sirari kule chini, lakini hao wazee wa kata hizi tatu ambazo ni Witilio, Pemba na Mbogi, hamna mzee wa mila mule ndani, ila ni baadhi tu ya wazee wa siasa ambao wako mule wakongwe. Kwa mfano kama mzee Sigiria ni mzee wa siasa, mzee Mwita Nyekimwi ni mzee wa siasa mkongwe, na alikuwa ni mwenyekiti wa muda mrefu sana katika upande wa Chama cha Mapinduzi, lakini sasa ameamua kutumia haya majina kuchafua majina ya watu wengine. Naomba hilo litamkwe hivyo, na hata Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Suluhu Hassan hilo akili likimfikia kwake, aangalie kwamba Tarime hii hao watu wanayechafua majina ya watu wengine atawaweka katika kipande gani? Hawa watu ambao kwa mfano wanatumia majina ya wazee wa mila. Sisi hapa ndio mwisho, hatutaki maneno ya kusema kwamba hili lichafuke hivi. Huyu ni mbunge tunayemtegemea na ni mbunge anayetuletea maendeleo na ni mbunge ambaye tunamtegemea kwamba hajamaliza muda wake na muda wa siasa bado haujafika. Ya kwangu ndio hayo.
Wangubo Mtongori Mwita. Mimi ndio mwenyekiti wa mila koo hii ya Bukira kuanzia Kenya, Tanzania mpaka Serengeti. Nasikitika kwa taarifa ambayo nimeipokea jana kwamba wazee wa mila wamekaa wamemkataa mbunge wao. Si kweli. Sisi Wakira ama wazee wa mila hatujawahi na hatuna wazo, hatujawahi kulala tukafikiria kuna sababu ya kumkataa mbunge.
Bado ni mbunge, tunamtambua, tunamheshimu kwa kila jambo kama mbunge wetu. Ndugu zangu waandishi wa habari, unajua hii siasa ni kitu ambacho sijui nikisemeje. Kwa nini niseme hivyo? Juzi ambao hawa wazee wamekaa wamejiita ni wazee wa mila, sio wazee wa mila. Mimi ndio mwenyekiti wa mila. Basi ni kweli kwenye koo ya Bukila tuna vikao vya wazee wa mila, vikao vitatu. Kuna Pemba kuna kikao halali, Nyamaraga kuna kikao halali, Mbogi ambako sasa tuko kuna kikao halali. Lakini likitokea jambo gumu na la muhimu kama hii, wote tunashirikiana wote kwa pamoja. Sasa niseme hao ambao walitamka kwamba wazee wa mila tumemkataa Mwita Waitara, sisi wazee wa mila hatujawahi na hatuna wazo la kumkataa mbunge, kwa sababu tunajua taratibu na sheria za nchi zimekaaje.
Ndani ya ubaguzi ndio maana utaona mbunge anatembea na viongozi wa koo, yani kila anapoenda mpaka kwenye michezo watoto wanacheza mpira anabeba wazee wa mila, sijui kuna shughuli gani anabeba wazee wa mila. Ameshindwa kutembea na viongozi wa dini ambao
Mimi niombe tu waandishi wa habari hili jambo huyu aliyelisema lirekebishe. Wazee wa mila ni Watanzania, wazee wa mila ni binadamu, na kila Mtanzania ana haki ya kusema na kuzungumza, ili mradi asivunje sheria. Na sisi tuna haki ya kuzungumza, sisi tuna haki ya kufanya maendeleo. Sasa kama huyu anataka tuondoe kwenye jamii ya kufanya maendeleo, sijui atuweke nchi gani, ama tuweke tusiwa Tanzania. Sisi tunaomba sasa, kama mheshimiwa ana nafasi nyingine ya kuwashirikisha wananchi, atuwekemo na sisi wazee tusimame, tuko na mafimbo yetu, atuone na sisi tuna haki, ni haki yetu hata sisi. Hata nimesikia umehoji mtu amesema kwamba haturuhusiwi sijui kwenda kwenye michezo. Mimi ni mshabiki wa timu, ni mshabiki wa Simba, lakini mzee wa mila nikiona mpira naenda kwenye mpira. Sasa kama tutafungiwa kwamba sisi hatushiriki, sisi ina maana sisi si binadamu. Tunapenda na tunapenda sana tushiriki kwa kila aina ya kitu ambacho kinatokea kama Watanzania, kama binadamu ambayo tunapenda kwa kila kitu. Kuna nani ambayo nimeona haya masimu yenu makubwa haya, wale watu ambao wamechukua vimbo wakajiigiza kama wazee wa mila, wasije wakashangaa wazee wa mila tukiwafanyia kitu kibaya. Hii fimbo sio mchezo. Hii fimbo kwanza tujitambue sisi ni wapatanishi. Sisi wazee wa mila ni wapatanishi. Tunaweza tukaona hata kama huyu mbunge ametukosea, tukamuita, tukamkosoa, tukamwambia bwana hapo unaenda vibaya. Hata DC naona kuna 2015 tuliwahi kukaa na Mheshimiwa Kikwete, tukamwambia maswala, tukamkosoa naye akatukosoa, tukarudi tukaenda sawa. Sasa hawa watu wengine ambao wanajifanya sijui nini na nini, tunatamka kwamba kuanzia leo huu mchezo ufe. Tutawakemea kwa nguvu zote kubwa. Asante sana, mbarikiwa waandishi.